Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania, kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ambayo ni Paleo Hebrew. Bahashem ni kwa jina la Yahawasha, inamaanisha anayeokoa, ambaye ni kwa sasa hivi kwenye huu ulimwengu mnamuita Yesu Kristo. Bahashem tena ni kwa jina la Rakaha Kadashi, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jina la Mungu tunamuita Yahawa ambaye inamaanisha aliyepo. Bahashem kwa jina la Yahawashai, ambayo Yahawashai ni jina la Yesu. Bahashem Rakaha Kadashi. Ndio maana Yesu wakati anahubiri alisema kwa hiyo hiki ni kitabu cha John 14:13, anasema whosoever you shall ask in my name. Kwa hiyo hiyo inamaanisha lolote mtakaloomba kwa jina langu, whosoever you shall ask in my name. Unaona, whosoever shall ask in my name inamaanisha lolote mtakaloomba kwa jina langu, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. Kwamba unapomuomba Baba ambaye ni Yahawa, inamaanisha aliyepo, unatakiwa uombe kwa jina la mwanawe wa pekee ambaye ni Yahawashai, ambapo kwa kutokujua mnamuita Jesus Christ au Yesu. Kwa hiyo unapoomba kwa Baba ambaye ni Musa alimwambia akawaambie wana wa Israeli niko ambaye niko kanituma, ambayo Musa alipoenda kuambia wana wa Israeli hakuwaambia niko ambaye niko, aliwaambia aliyeko kanituma. Kwa hiyo ile neno aliyeko kwa Kiingereza inamaanisha he exists, au kwa Kiebrania tunasema Yahawashai. Kwa hiyo na Yesu akaendelea zaidi, ukisoma Biblia nakwambia utakapokuwa unamuomba yeye unatakiwa uombe kwa kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni Rakaa Kadashi, ambaye Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni Biblia. Tunasema Roho Mtakatifu ni Biblia kwa sababu Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake aliwaambia kwamba mtakapokuwa mnaomba muombe kwa jina langu, nami nitamtuma msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, naye huyo msaidizi atawafundisha mambo yote. Atawafundisha kibiblia, atawafundisha kupitia Biblia. Kwa hiyo wale malaika ambao wanafanya kazi usiku na mchana mbele ya Mungu watakusaidia wewe kuelewa Biblia, ambaye Biblia ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utaweza kumwelewa Yesu ambaye Yesu ni mkusanyiko wa vitabu, au tunasema ni the volume of the book. Unaona, ambaye Yesu ni mkusanyiko wa vitabu. Ngoja tusome. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Waebrania au Hebrew, kwa Kiingereza ni Hebrew 10 na 7 au 7, anakuambia they said I lo I come in the volume of the book, kwamba Yesu anakuja katika ujazo wa kitabu. Au Biblia inakwambia Yesu anakuja katika ujazo wa kitabu, au Biblia ya Kiswahili inakwambia Yesu anakuja katika ujazo wa gongo la kitabu, ambalo huo ujazo wa gongo la kitabu unamaanisha ni Biblia. Anakwambia it is written of me to do thy will, O Yahweh. Kwa hiyo Yesu anakuja katika gongo la kitabu ambayo imeandikwa kuhusu yeye. Kwa hiyo unapoisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo na Apokalifa, sababu kitabu Biblia ya zamani ilikuwa na vitabu zaidi ya 60. Kuna Mwanzo mpaka Ufunuo, alafu kuna Apokalifa, ambayo hiyo Apokalifa kuna First Ezra, Second Ezra, kuna vitabu kama vya Siraki na Makabii. Kwa hiyo unaposoma vile vitabu vya Biblia ni sawa na unamsoma Yesu. Ndio maana Yesu wakati amesimama katika ule mlima akiwa na wanafunzi wake ambaye ni Petro, alikuwa na James pamoja na Yohana, wakamtokea Musa na Elia. Petro akawa anauliza, Bwana, tujenge vibanda vitatu, yatufaa tujenge vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kingine cha Musa, kingine cha Elia. Unaona, kwa sababu Musa alisimama upande wa kuume wa Yesu, alikuwa anawakilisha sheria, na upande wa kushoto alikuwa anawakilisha nabii. Kwa hiyo katikati alikuwa Yesu. Kwa hiyo Yesu ni mkusanyiko wa vitabu vya manabii, Injili na Torati. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mathayo, anakwambia Mathayo 5:17, anakwambia think not that I came to destroy the law. Kwa hiyo Biblia inakwambia usifikirie nalikuja kutengua sheria. Anakwambia all the prophet I am not come to destroy but to fulfill, kwamba msizani nalikuja kutengua sheria, bali nalikuja kutimiliza sheria, kwa sababu Yesu ndio ule ujazo wa kitabu ambao huo ujazo wa kitabu ni maandiko matakatifu yaliyopo kwenye Biblia kuanzia Mwanzo 1 mpaka Ufunuo 22. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio maana ya sisi kuita jina la Mungu kama Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha Kadash, ambayo hiyo inaenda kwenye lugha ya zamani ya Kiebrania ambayo tunaita Zelashawani Kadash. Ukienda kwenye lugha ya Kiebrania kuna kitu tunaita Zelashawani Kadash, ambayo hiyo kwa Kiingereza tunasema the Holy Tongue, au ile lugha ambayo wana wa Israeli walipewa, au ile lugha takatifu, kwa sababu wana wa Israeli wao walipewa kila kitu kitakatifu. Wana wa Israeli walipewa maandiko matakatifu. Wana wa Israeli walipewa ardhi takatifu ambayo ni ile ardhi iliyopo pale Israeli. Wana wa Israeli pia walipewa hiyo tumesema lugha takatifu, na wao pia kama wenyewe wakateuliwa kuwa watu wateule au watu wakubwa kuliko kila mtu hapa duniani. Na Biblia inakwambia ukiwalinganisha wana wa Israeli na mataifa wengine ni sawa na unapokuwa na ndoo yenye ujazo mzima, wale mataifa ndio yale matone yanayodondoka kutoka kwenye ndoo, alafu wana wa Israeli ndio ile ndoo nzima. Kwa hiyo ujumbe wetu unahusiana na toba, au kwa Kiingereza tunasema repent, au kwa Kigiriki tunasema metanoia, kwamba repent or converted. Ile neno converted ni unafanyiwa conversion, unabadilika. Kwa hiyo urepent au uwe converted au uchague kufa, kwa sababu ukienda kusoma Injili ya Yohana, Yohana wakati anahubiri katika nyika ya Uyahudi ambapo ndo wana wa Israeli walikuwa wanaishi, ujumbe wake ulikuwa ni tubu, kwa sababu siku ya Bwana imekaribia. Na tunapoongelea siku ya Bwana hapa tunaongelea World War 3 au tunasema thermonuclear war au vita ya tatu ya dunia ambayo inakuja hivi karibuni kulingana na kitabu cha Joeli 3 kuanzia 1 au Joeli 2. Unaona? Kwa hiyo ujumbe ni tubu au uchague kufa. Hakuna zaidi ya hapo. Hakuna kwaya, hakuna sifa na kuabudu, hakuna mambo kama hayo. Hakuna praise and worship. Biblia inakuja kama ilivyo nzima nzima, hakuna cha praise and worship. Ndio maana Biblia inakwambia katika kila wakati kuna muda wake. Kuna muda wa kumwabudu Mungu, kuna muda wa kuomboleza. Sasa hivi hatupo katika wakati wa kuimba sifa na utukufu kwa sababu ya mambo ambayo yanataka kuikaribia hii dunia. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ecclesiastes 3:1, nitasoma kwa Kiingereza alafu nitatafsiri. Anakuambia to everything there is a season.
Kwamba katika kila kitu kuna muda wake, na kwamba and a time to every purpose under the heaven, kwamba katika kila jambo kuna wakati wake chini ya jua. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kutoa kile kilichopandwa, kuna wakati wa kujenga na kuna wakati wa kubomoa. Unaona? Sasa hivi hatuko kipindi cha kuimba sifa, sijui unaenda una praise na worship kwa masaa mawili, alafu neno unakuja unahubiri nusu saa, au neno unasoma kwa muda wa dakika 3. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha kuomboleza. Watu ukiwaambia kwamba hatupo kwenye kipindi cha kuimba sifa na kuabudu, wanakuambia mbona Mfalme Daudi alikuwa anaimba sifa na kuabudu? Mfalme Daudi hakuanza kuimba sifa na kuabudu kwa sababu Mfalme Daudi mwanzo wakati anataka kuanza kutawala alikuwa anakimbizwa na Sauli. Sauli alikuwa anataka roho yake. Wafilisti walikuwa wanataka roho yake. Wana wa Israeli ambao walikuwa wanamchukia walikuwa wanataka roho yake. Kwa hiyo mwanzo Daudi wakati anaanza huduma yake hakuanza kwa sifa na kuabudu. Sifa na kuabudu zina muda wake katika kila wakati hapa chini ya jua. Kwa hiyo sasa hivi hatupo kwenye hicho kipindi. Hatupo kwenye kipindi cha kuimba hosana hosana. Unaona? Ndio maana hata wale Warumi walipokuja kumkamata Yesu, yule Petro alichukua akamkata mmoja kati ya walinzi wale waliokuja kumkamata Yesu. Yesu akamwambia kwamba auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, na akamwambia kwamba unatakiwa utulie ili itimizwe ile iliyoandikwa. Unaona? Sio kwamba Yesu hakuweza kama anavyosema ningeweza kuita jeshi la malaika hapa likaja kunitetea, lakini kwa sababu huu sio ufalme wangu, au ikimaanisha kwa sababu huu sio wakati wangu siwezi kufanya hivi. Unaona, kwa sababu huu sio wakati wangu, na ile neno wakati linaenda kwenye ufalme au utawala. Huu sio utawala wangu. Ingekuwa ni utawala wangu ningeita vijakazi wangu wakanipigania. Unaona? Kwa hiyo hiyo inamaanisha kuna kila kitu hapa chini ya jua. Na hata Yesu atakapokuja mara ya pili hatakuja kama mwanakondoo kama alivyokuja mwanzo. Kwa sababu Yesu alipokuja mwanzo alikuja kama mwanakondoo wa majaribio, au tunaita kwa Kiingereza sacrificial lamb. Alikuja kama sacrificial lamb. Unaona? Alikuja kama kondoo wa majaribio. Unaona? Lakini atakapokuja mara ya pili atakuja kama simba wa Yuda. Unaona?
Anawakatia nyasi. Wewe unashangaa shamba nini?
Kwa hiyo hii ni Ufunuo 5 kuanzia mstari wa 5. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea na ile kwamba katika kila kitu kuna wakati wake. Wakati tuliopo sasa hivi sio wakati wa kuimba sifa na kuabudu. Unaona? Unaenda kanisani unaimba sifa na kuabudu kwa masaa 4. Wewe una kitu gani kinakufanya uimbe sifa na kuabudu na maisha yako yalivyo magumu? Kuna corona, kuna magonjwa mbalimbali, hakuna chakula, mvua hazinyeshi kwa wakati. Wakati huu sasa hivi ni wakati wa kuomboleza. Wakati huu ni wakati wa kutubu, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Lile shoka limewekwa kwa kila mtu usiozaa matunda, na hayo matunda aliyokuwa anaongelewa hapo ni matunda yapasayo toba. Wakati huu si wakati wa kuimba. Ndio ile Biblia inakwambia heri ya wale wanaoenda kwenye nyumba ya kuomboleza kuliko wale wanaoenda kwenye nyumba ya sherehe. Na Biblia tena inakwambia itakuwa kama siku za Nuhu. Unaona? Itakuwa kama siku za Nuhu. Watu watakuwa wakiolewa na kuoa. Watu watakuwa wanafanya mambo yote ya ajabu hapa chini ya jua. Watu watakuwa wanabadilisha jinsia. Watu watakuwa wanafanya ngono kinyume na maumbile.
Watu watakuwa wanazini, wanalala na wake za watu na wanaliona hiyo swala ndio wepesi. Watu wanaona kwamba kulala na mke wa mtu ndio wepesi. Unaona? Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kutubu na kuzaa matunda pasao toba, kabla ile shoka halijawekwa katika kila mti. Na hilo neno mti linawakilisha watu ambao hawataki kutubu, sio kutubu tu na kuzaa matunda yapasayo toba. Hilo shoka linaoongelewa hapo ni moto wa milele au inaitwa eternal fire, au moto utakaokuja kwa njia ya vita ya nyuklia au tunasema thermonuclear war. Ufunuo wa Revelation 5 and 5 au Ufunuo wa Yohana 5 na 5 nakwambia, and one of the elders said unto me, weep not, behold the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has prevailed to open the book and to loose the seven seals thereof. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba Yohana alivyokuwa anaonyeshwa au Ufunuo wa Yohana 5 kuanzia 1, unaona Yohana au tunamuita John the Revelator. Kwa wale wenzangu ambao wanasoma theology wanamuita John the Revelator, na hilo neno Revelator au ufunuo kwa Kigiriki inaitwa apocalypse, na lile neno apocalypse linamaanisha revelation. Kwa hiyo John alipokuwa anaonyesha vile vitu vilikuwa sio ndoto, kwa sababu kuna watu wanafikiria kwamba John alikuwa amekaa pale akaanza kuota. Alikuwa anafunuliwa kama ilivyo. Kwa hiyo John alipoonyeshwa yule kahaba amekaa kwa yule mnyama, alionyeshwa kabisa kahaba amekaa juu ya mnyama. Unaona? Kwa hiyo John alipoonyeshwa Marekani, aliiona Marekani ikiwa mwaka 1940, wakati Marekani inakuja kama superpower. Unaona? Kwa hiyo alipoonyeshwa yule tunamuita the daughter of Babylon, John alimuona kama the daughter of Babylon amekaa kwa yule mnyama ambaye mnyama inawakilisha utawala wa Rumi. Kwa hiyo John the Revelator aliona Marekani kama Marekani ikiwa katika ule wakati wake wa kutawala, kwa sababu sasa hivi Marekani imekuwa ni sawa na China tu. Kwa hiyo akawa anaelezea jinsi Marekani alivyoiona, anakuambia yule mji unaoitwa Babeli mpya, anakwambia ulikuwa umepambwa kwa gold, umepambwa kwa ornament, umepambwa kwa vito vya thamani, umepambwa kwa topaz, umepambwa kwa copper, kwa bank na madini mengine mbalimbali. Ndio maana ukisoma miaka 1930, ukienda ukasoma kwenye historia kwenye miaka 1930, kuanzia mwaka 1920 kwanza, unaona, kuanzia mwaka 1920 30 mpaka mwaka 1940 pale Marekani ndio ilikuwa inakuja inakuwa ni ule mji mzuri. Kila mtu hapa duniani alikuwa anatamani kwenda Marekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi hicho kulikuwa kuna kitu kinaitwa anguko la uchumi. Ulaya kulikuwa hakuna kitu. Japani ilikuwa hamna kitu. Japani ndio imetoka kwenye vita ya pili ya dunia, hakuna kitu kule. Kwa hiyo watu wale ambao walikuwa wanajirusha kwenda Marekani walikuwa wanaambizana kwamba bwana, Marekani kuna barabara zimetandikwa kwa gold, kwamba ukienda Marekani pale Marekani barabara zake zimetandikwa kwa gold. Unaona? Au kwa wataalamu unaenda ukiangalia Marekani au ukienda YouTube, ukaiangalia Marekani kwenye satellite, unaona jinsi inavyoonekana Marekani juu angani, au jinsi picha za Marekani zinapochukuliwa juu ya angani. Mtu akiwa angani unachukua picha kwa satellite, ukiangalia hiyo inaonekanaga kama mji uliotengenezwa kwa dhahabu. Unaona yale mataa yake. Ukienda sehemu kama New York, ukienda sehemu kama Manhattan na sehemu kama hizo, unaona ni sehemu kama iliyotengenezwa kwa gold. Unaona? Ndio maana John akawa anakwambia kwamba nikamuona yule kahaba amepambwa kwa rangi za zambarau, kwamba amevikwa mavazi ya zambarau, amevikwa mavazi ya samawadi. Zile samawadi na zambarau ilikuwa inamaanisha ni kwamba ni yale maisha ya kifahari ambayo yatakuwa pale Marekani. Unaona? Kwa hiyo ndio maana ukisoma Ufunuo wa Yohana 17, John the Revelator ilifika sehemu akakwambia kwamba kwa Kiingereza, unaona? Ilifika sehemu John akakwambia kwamba kwa Kiingereza, I looked at her with admiration. Kwa hiyo alivyoonyeshwa ule mji kwamba kwa Kiingereza tunasema John alidesire kuwa pale mahali. Unaona? Kwa hiyo John alidesire kuwa pale mahali kwa sababu ya yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye huo mji. Unaona?
Ndio maana inaitwa The Revelation of John au John the Revelator. Kwa hiyo ukirudi kwenye Ufunuo 5, John alionyeshwa Baba Mungu ambaye anaitwa Yahawa, kwa sababu kuna wajinga wengine wanasema kama Mungu ana nafsi tatu. Mungu hana nafsi tatu, labda bibi yako. Mungu ni mmoja. Unaona? Kama unakuwa unasema kama Mungu ana nafsi tatu, labda bibi yako mbona ana nafsi moja? Unaona? Mungu ni mmoja na ana mwanawe wa pekee ambaye amekaa kulia kwake, ambaye tunamuita Yahawashi. Unaona, Mungu hana nafsi tatu kama unavyofikiria wewe na ujinga wako. Inawezaje Mungu akawa na nafsi tatu? Kwanza hilo ni swali la kijinga. Unaona?